Sana jinsi ilivyo rahisi kupima thamani yetu kwa maisha ya wengine. Unapopitia mitandao, ghafla unaona mafanikio ya mtu fulani, unaona rika lako limepiga hatua. Ghafla furaha hupotea moyoni mwako, kinachobaki ni wivu, hofu ya kuachwa nyuma. Wazo ndani inakuambia hutoshi.
Hukutaka kujilinganisha,
lakini umefanya. Hukutaka kujiona umechelewa, lakini ndivyo unavyojiona. Hukutaka kujiona haufai, lakini imetokea. Hatia inaingia, kama ningemwamini Mungu nisingehisi hivi.
Lakini usilinganishe, si hekima kabisa. Badili mwelekeo kutoka pembeni, mtazame Yesu, nimsikilize Kristo, si sauti za hofu. Kila unapolinganisha unajitenga na Injili. Wewe umependwa, umetosheleza, umetekelezwa ndani ya Kristo.
Kujilinganisha si tatizo la imani, ni tatizo la mwelekeo, jinsi unavyoona. Paulo anasema kujipima wao kwa wao hakuna hekima, huku ni upofu. Badala ya kumtazama Kristo, macho yanakwenda pembeni, na ukianza kutazama pembeni, utaanza kusogea pembeni. Sauti ya Mungu inapotea, hofu inatawala. Unatembea njia ya mtu mwingine, si yako.
Kujilinganisha kuna kupofusha usione kwako. Unang'ang'ania anachofanya kwa wengine.
Ukweli huu elewa vizuri sana.
Kujilinganisha kunajengwa juu ya uongo.
Uongo unasema Mungu amekusahau wewe. Imani inajengwa, Mungu alikuumba kwa kusudi.
Lakini usilinganishe, si hekima kabisa. Badili mwelekeo kutoka pembeni, mtazame Yesu, msikilize Kristo, si sauti za hofu. Kila unapolinganisha unajitenga na Injili. Wewe umependwa, umetosheleza, umetekelezwa ndani ya Kristo.
Adui anapenda kujilinganisha kwako, kwa sababu kuna kufanya uanze kuhoji thamani yako, wito wako, maendeleo yako, utambulisho wako, kusudi lako, muda wako. Unawaangalia wenye vipaji zaidi, lakini Mungu anakuambia wewe umechaguliwa. Kile unachokiona ni bora kuniliko, kwa kweli ni ishara nimeacha kumtazama Yesu. Mwili unataka utambulisho kupitia mafanikio, lakini roho inajua kutoka kwa Yesu pekee.
Usilinganishe, si hekima kabisa. Badili mwelekeo kutoka pembeni, mtazame Yesu, msikilize Kristo, si sauti za hofu. Kila unapolinganisha unajitenga na Injili. Wewe umependwa, umetosheleza, umetekelezwa ndani ya Kristo.
Gundua mapema hisia zinapokuja, simama haraka kabla hazijakutawala.
Ya Bwana nirejeshe macho yangu kwa Kristo, sema kwa moyo wote, badilisha uongo kwa kweli mkuu. Uongo ukisema umechelewa, ukweli unasema Mungu hawahi kuchelewa. Washangilie wengine bila kuwaabudu. Baraka yao si hasara yako kamwe. Mungu anatenda kazi na ni mwaminifu kwako. Yeye atamaliza alichoanza ndani